So with all due respect, we ask all the teams kuje tu hapa hiyo tutainua tu. Wale wako na uniform, wale wako na uniform.
Hapa tuweke structure. Wacha ile mpira ilikuwa inachezwa ya upuzi. Today we can identify talents the way mmeona wale wachache wamefanywa, lakini nimesema hivi, nyote nimewaangalia, nyote mko na talent. You all have talent. Nyote. Hii mpira kama sasa ni industry. Ni kitu inaweza kukulipa. Kwa nini? Iko na structure nzuri. Ile timu itashinda hapa, Madam Wavinya, itakuwa promoted. Ile itashinda kwa hii league, DG, itakuwa promoted to the next level. Na ikishinda the other league, itaenda kuwa promoted mpaka WPL, the Women Premier League, icheze. Viongozi waache mambo ya ligi hizi zinaitwa tournaments. Takuja kuitisha viti. Wachaneni na hiyo kitu, inaumiza watoto. Unakuja unatengeneza tournament. Vile chairman nani amesema. Hali sababu unataka kura, hiyo inaisha. Hutaki kujali hao watoto wameendaje. Na tuko na structured league. Si ukuje uingiane na sisi tufanye league ambayo itasaidia huyu mchezaji kuendeleza maisha yake. Sio wewe utumie kuchukua maisha yako utengeneze. MP akitaka league apitie kwa ofisi, apatiwe structure ya league, hivyo tu. Na club ile itaenda kucheza hizo league, hiyo club itolewe kwa league bila idhini ya ofisi, hivyo tu. Tulete sanity, because this country, if we don't have sanity, tutaenda kucollapse inji kuanzia chini mpaka juu. We will collapse our country and then hao watoto hawatasaidika. So let's start with our leaders, na ndio naona leo wamekuja because tuko na structures, na hizo structure itasaidia hao watoto.
Makau hapa ameongea, amesema lazima tukue, we must have a structured way of working. I support you on that, because if there are no structures, things go haywire, isn't it? So I support you. It is very important for us to work in a structured manner so that at least we can nurture the talent of our children. I know we have very good football players here. I've seen them. Tukifanya kazi the vile Makau anasema, we will be able to identify you and take you to greater heights. This is not about politics. We have not come here to play politics. Here we are talking about the future of our children. And for our children to be taken care of, we will have to work in a structured manner. Kama ni Wavinya, nataka kusupport football, nikuje ni support through federation, si ndio? Kama ni deputy governor, I support through nini? Federation. Kama ni mwingine, I support through nini? Federation. Akisupport, si tutaendelea vizuri na mpira itakuwa na discipline. Nimesikia hapa mmeambiwa mambo mengi that if you don't follow the rules and the regulations of the federation, you'll be kicked out. Sasa utakubali ukikiwa out of federation because of Wavinya? Eh? No. Isn't it? Wasichana, nimesikia hapa kazi ya vijana ni kucheza ball na wasichana ni kubeba ball. Hey. Eh? Mmesikia? Vijana wanacheza nini? Ball. Na wasichana wanabeba nini? Tutabeba ball tena sisi. Sisi ni watu wa kubeba ball. Eh? Tutafanya nini? Tutafanya nini? Si tutacheza ball. Hakuna time ya kubeba ball. Vijana wacheze ball na sisi tucheze nini? Tukutane kwa uwa. Amen.
Na kutengeneza mwili Inakutengeneza mentally, ina improve hata emotions zako, na pia ina improve your self esteem. Mtu ambaye anacheza ni mtu ambaye ako na improved self esteem. Kwa hivyo nataka niwashangilie sana na niwashukuru kwa kuchoose, because it was by choice, kuja kuingia na kucheza hii michezo. Si tumetengeneza stadiums tano. Stadium moja iko Ikombe, inaendelea, iko 90%, it's about to be completed. Stadium ingine haiko mbali, iko hapa Kinyui, hapa tu karibu. Hiyo ikiisha, badala ya kuja kuchezea hapa, tutakuwa tunaenda kuchezea kwa hiyo stadium. Stadium ingine iko Masii, na tunajenga stadium ingine pia Athi River, na pia tuko na Kenyatta Stadium ambaye tumeiweka kwa kiwango cha international stadium. Kwa hivyo we are committing more money. Mmesikia Mheshimiwa Munyasi akisema kwamba hata kwa bajeti ambayo nimesoma siku chache ambazo zilipita, tumeweka fedha ya kusupport michezo ya vijana. Niseme tutaendelea kusupport Bwana Makau na Nur. Jeni kwa ofisi yangu tuone ni jinsi gani tunaweza saidia hii ligi iendelee vizuri. Tuko na uwezo wa kusaidia na mnajua.
Chairman Makau amesema unaenda wanaanzisha ka tournament kwa ile bush, mwingine anaanzisha ka tournament kwa ile bush, akipata kiti anaenda anaacha watoto. My challenge to all the leaders, myself included, let us support structured playing. I lead a foundation yenye tunasema the motto is identifying and nurturing talent. You don't and you cannot nurture talent within a tournament. You nurture talents over time. You ensure someone plays from when they are 13 years to when they are 18 to when they are 25 continuously. That is when they are able to be identified as people who can play elsewhere. In the
Kwa majina naitwa Agnes Mwikali. Game imekuwa sawa, hata kama tumeshinda, tumeshindwa. Ilikuanga tunache our talent, si lazima tulikuwa tuna expect tubebe hiyo trophy, lakini juu tumeshindwa, but ni skills tu tulikuwa na hatukuwa nazo, but game imekuwa sawa. Mafans tunawa promise venye umeona game ilikuwa sawa, tunawa promise kushinda na trophy ya ligi tunahakikisha mafans wetu kama Kithuani Queens tutashinda. Wasichana wenye wako huko home wanaona ati game ni kama ni ya machali peke yao. Game hakuna mtu hawezi cheza hii football. It's only a passion yenye inahitajika kwa hii game football. Unaweza cheza football hata kama wewe ni msichana, hata kama wewe ni mvulana. Hii game ni ya kila mtu. Hakuna mwenye ati ameambiwa ati football ni ya boys peke yake. Football ni ya all genders, all boys and girls. Yeah.
Kwa majina naitwa Judy, Judy Mbae. I'm the captain team Tala Queens. The game ilikuwa poa, though ilikuwa tough. Marefa pia walikuwa poa. So tulikuwa si kama Rolex tulikuwa tuna expect the win, but tumewin tu. Tunafurahia kwa hiyo win. Kwa mafans wenye wa Tala tunawa promise hii Women's League yenye inaanza Machakos County, tunawa promise the win kama Rolex Queens, timu ya Tala, mafans wa Tala tunawa promise win. Kwa mademu wako huko nje, naweza waambia mpira si ati football imewekewa kwa maboi tu pekee. Mpira si ni kila mtu tu anaweza cheza. So naweza waambia hii mpira tunacheza hapa hatuchezi for fun. Tunacheza kunini talents zetu. So wenye wako huko nje naweza waambia tuingie field tucheze mpira.
Ona mwana anakwenda pale, wanatala wanasakama mpira ule uchafu, basi mpira tulia, utaweza kuona vizuri. Haya, Mwanatala atuliza kwa kichwa, mpira bado ni wana Malaa. Jaribu watakavyofungua Mwanatala na mpira Kithuani. Nambari 3 mgongoni.
Mguu naona pale. Naona anatembea. Itaendelea kweli. Haya.
Na huyo msichana
Avuta moja. Tuliza na kichwa. Hatari bado mwana wa Kidhuani anasakama. Kule ame. Haya. Jabet mpira wazidi na
Jiwa leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 6,
majeraha yanazidi kuwakumba, anakaa pale bado mpira na wana Kidhuani. Namuona kocha wao amesimama tisti pale, anawaza kweli. Basi mpira ni wana Kidhuani, hafu wako hafu ya Tala. Tena moja nambari 7 mgongoni, anapanda na mpira, piga cross moja safi, panakosa wa kuunganisha. Haya, wanatala na mpira sasa, watavamia nini? Ni miguso na migao pale nyuma, throw.
waone mababu zetu pale wakisakata ngoma ile ilikuwa ya ile miaka pale hapa wenzake pale hatari pale kona hiyo FC.
Na mtangazaji mwenza amewaambia pale, afataki ya wanatala nambari 7 pale, hana mbio, mpira waziri watoka nje. Mechi zimechezwa kadha wa kadha. Ya kwanza iliisha 3-0, ya pili 3-0, na ndio hawa wamepatana sasa. Mwanatala pale anavamia, anasakama hatari pale kwenye lango, anapinduka pale Alice, mpira wazidi watoka nje. Mwanakidhuani anapanda sasa, wanaonana vizuri hawa, piga through moja inatulizwa na beki kisiki huyu. Beki bado anaona mpira kweli, anatazama mwenzake pale, piga pasi moja nyerezi, basi mpira unaendelea. Refa sema vipi? Full time. Sasa ni kavu ama ni full time? Acha tusikie, acha tuone.
Nil nil.
Na
All protocol observed, teams. I'm truly grateful. This is the second round in men football and ligi ya wasichana. And then now, through God's timing, those who are standing with us all through this. Tunasema tu God our bless. Tunaamini kishikilia hii kitu vizuri, we'll have and keep safe. Let's take
Kofi. Asanteni vijana hoye. Sikia kilio changu na kuitikia kukuja kusupport nyinyi wasichana. Mpigieni makofi. Ndio wakati viongozi wasimame na sisi na kila wakati. Change the narrative. Lazima tukuze talanta zetu, si ndio? Si ndio? Hatutaki story ya mademu. So we must get together. Also the leadership to support these young people. Because our votes, generations and our families pia wapate mkate. So when you support these girls, when you invest in na umaskini katika jamii zetu. So I would like to plead with you under 13 and under 15. Na mimi nikiwa viongozi wao ningewauliza kwa heshima, generation we want to play structured football. A football whereby kijana akianza akiwa mdogo. Number 7, kuja kuja. Greater places, they set the pace for our young people. Asanteni.
Mheshimiwa Deputy Governor, wageni wengine, Mzee Makau, chairman mwenzangu.
kumbuka ni 0-0.
Argument hizi valid kweli?
Kupigwa pale penalti za kukata na shoka hali ya juu. Penalti utaka ufundi wa hali ya juu. Wanazidi kuchaguana.
Angalia TV zote.
Kunanga cha mbuzi kuvuka kamba. Sasa ndio tunataka kujua nani wataanza kupiga penalti kati ya Tala
Ni mtu wa mkono.
na walio
Tunakuza talanta za wanadada wetu. Tunaomba wale wako karibu na tu. Hatutaki goalkeeper apatikane na
Haya, piga penalti hiyo kwa ufundi wa hali ya juu. Goalkeeper amebaki akiona, anavuta pumzi, anavuta ona namna gani uwanjani, wala Kivuani wanashika tama, kitaeleweka. Haya, refa anaambia piga, anavuta go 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 go.
Longi yako ako na
Kivuani 0. Kumbuka hii
Wanakivuani pia wameikosa penalti ile.
Mwenda mwine ndio yona game ya.
This is the final for Charity Cup.
namtazama goalkeeper, refa anamwambia piga, anavuta moja, goalkeeper
Ndio la yene sio.
namna gani? Goalkeeper kamilika, nimekufikiria.
Ana shida.
Refa anaambia bado.
Gavana pia kwa hapa, Wakili James Kabila.
Ile sio baka mundu
La hawla wala kota. Msichana huyu wa Tala anagongelea msumari wa mwisho
Kwa juu hii nakwambia.
Ndio mbona kuna wasiwasi sana kwa nini?
Kwa sababu ya hiyo Arsenal tunawajua next season tuko namba 1 kwa table.
Basi the champions of FKF Charity Cup, Tala. Kumbuka ni penalti wa penalti ambapo Tala ameweza kushinda ya juu. Haya basi, washindi wa Charity Cup leo wamekuwa si wengine bali ni Tala Queens kutoka Matungulu Sub County. Goalkeeper amenyaka mipira pale,
Kase.
tukaweze kujumuika ndiposa tukamaliza sherehe Cup.